Haleluya. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo. Roho yangu inua mikono yako juu. Jinsi wewe roho yangu jinsi roho yangu. Nyosha mikono yako. Mungu anakusikiliza wewe. Tembea kote duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya ngapi leo? Siku ya 5. Haleluya. Mungu anawapenda watoto wake sana, anakupenda na wewe. Usijione kwamba Mungu amekuacha. Usione kwamba hakuna Mungu. Mungu ninakuambia yupo. Amenituma kwako nikutie moyo, nikuombee, nikufungue, nikuweke huru na nikufundishe habari za mbinguni. Maana mwanaye karibu anakuja sasa kulichukua kanisa lake. Atabaki katika anga kama unavyoona mawingu. Atachukua wale walio wa kwake, waliomkubali kama wewe ambaye umemkubali na wengine wanaomkubali, halafu watanyakuliwa, wataenda kukaa miaka 7 paradiso, wakisubiri wale ambao wamekataa kuokoka watateseka miaka 7 hapa. Sasa sijui kama watapona hapo. Haleluya. Utafungua neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 7, nitasoma mstari ule wa 15 mpaka wa 27. Halafu baadaye nitasoma Wathesalonike wa pili, kitabu kile cha pili, mstari wa 7 hadi ule wa 13. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matendo yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na ukatupwa motoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mti usiozaa, mstari wa 19, Tunda zuri hukatwa na kutupa moyoni. Ndipo saa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye maneno haya, maneno yangu na kuyafanya, atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Haleluya. Nitasoma tena Wathesalonike wa pili 2:7 mpaka mstari wa 13. Haleluya. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara za ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu atawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini ile kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli aliyowaitia ninyi kwa injili yetu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kufundisha katika mambo mawili jioni ya leo. Haleluya. Nitafundisha habari ya viongozi vipofu. Haleluya. Na pia nitafundisha kuhusu kitu kinaitwa asi. Asi. Maana kipofu, kiongozi kipofu ameungana na asi. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unapoongozwa na kiongozi kipofu, tayari na wewe umeshapotea. Na kama unaongozwa na yeye, ina maana ana asi, na wewe tayari umekuwa mwana wa uasi pasipo kujua. Lakini makosa sio yako. Haleluya. Yesu ndiyo mwenyewe anasema katika Biblia, anasema jihadharini na manabii wa uongo, lakini hutawajua. Amesema mtawajua kwa matendo yao wenyewe. Haleluya. Ambayo ni yako tofauti na neno la Mungu. Akasema mahali pengine tena, siku ile utaniambia nilikutumikia, nilikuwa ninasali kwa nabii fulani, nilikuwa nasali kwa mchungaji fulani. Hii utaambiwa sikujui, sikujui, kwa sababu alikuwa ni kipofu. Lakini upofu naotaka kuongelea hapa jamani, si upofu wa kimwili, ni upofu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu wa kiroho ninayeongelea hapa ni yule ambaye anagiza, hajui kweli. Haleluya. Maana Yesu mwenyewe ndio anasema maneno haya. Kipindi kile yeye aliwakuta akiwahubiri hivyo hivyo. Haleluya. Maana hapo mwanzo walikuwa ni manabii wanahubiri sawa sawa, lakini Mungu akamtuma Yesu ule wakati mwingine tena, ambaye amfanye yeye kuwa njia ya kwetu sisi tuifuate yeye. Haleluya. Damu yake ikamwagika kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Yesu akiweko pale, wako ambao walijifanya tena wafuasi wa Bwana Yesu, Wakajiita Wakristo. Lakini Yesu akasema hivi nyakati zile zile, sio wote wasemao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa nani? Akasema siku ile ya mwisho nitakwambia sikujui, sikujui. Na ndivyo ilivyo ile siku ya mwisho, nakwambia utakutana na yeye hapo juu, wewe utakayenyakuliwa. Lakini baada ya ile miaka, Bwana Yesu asifiwe, ya dhiki kuu, sasa ni hukumu. Utakutana na matendo yako. Kama ni giza utabaki na giza. Yesu ni nuru, sawa sawa, ya kweli. Lakini nimekuja kukutia moyo, maana kuna watu wamekata tamaa hata na Mwenyezi Mungu. Haya ndiyo aliyoniambia, Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu yupo, amenituma kwako wewe. Haya ya nyuma ya samehe uliofanyiwa, njoo usonge mbele, twende nikuombee. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Usifikiri habari ya magonjwa au madogo, tutaombea tu, matatizo tutaombea. Nataka roho yako iponywe. Roho yako ifanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu kipindi kile alipokuwa akihubiri, yeye alikuwa anahubiri habari za ufalme wa mbinguni, au sio? Akija mgonjwa anamponya, si ndio? Anakwenda nini? Sasa wewe unataka nihubiri ya uponyaji, utaponywa tu, kwa sababu amenitia mafuta kwa ajili yako wewe na wengine na wengine. Na ulionewa usiogope, Mungu aliyenituma nitakwenda kuwashughulikia wote waliowatesa watoto wa Mungu. Maana hata mimi nilikwisha kuteswa nikijijua ni Mkristo, kumbe nilikuwa niko chini ya kiongozi kipofu. Haleluya. Lakini kipofu inawezekana asijijue, maana kuna watu wanampenda Mwenyezi Mungu na wanaweza kusema ni watumishi, lakini anayefundisha ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Asikwambie mtu kwamba hakuna habari ya wokovu, lakini ana kanisa. Hapo ni mahali pa vipofu. Umesikia? Na watu wengi wanakuwa Wakristo hawataki kuokoka. Mmekaa mbali sehemu mbalimbali, mnasema mnakata maisha, na kuambia huko moto utakukata. Njoo, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usitishwe. Haleluya. Haya mambo ya kuanza leo, sasa hivi kanisa limeharibika asilimia kubwa. Watu wamekuja kutafuta pesa, wengine wanatumia uchawi, na ndio wamewashikilia watu, na waumini wengi wamekuwa vipofu, hawana mbele, wanafikiri wanakwenda mbinguni, kumbe mwingine ameokoka, amekuwa ni kilema wa wokovu, hasongi mbele. Kuna mtu unaweza kukuta ameokoka, lakini maisha yake hayaendi, anamlilia Mungu, ni vizuri sana, lakini yuko katika msingi, kiongozi wake, dereva wake ni kipofu. Sasa ukiongozwa na kipofu, akiingia korongoni na wewe utaingia hivyo hivyo. Unasema Mungu hayupo, Mwenyezi Mungu yupo. Wale nyingine wanasema ana mtoto wake anaitwa Nabii Isa, ndiye Yesu amenituma kwako, nimekaa naye, nimeongea naye, amenieleza nikueleze habari yake. Unayesikiliza utapona, unayedharau shauri yako. Hata kipindi pile aliambia Hebron, usiogope, nenda. Hata mimi nilikuwa natukanwa vile vile, wewe nenda, wale walio wa kwangu watakuja, wa dunia watabaki. Njooni hata ambao umeshikiliwa na dunia, umegombana na Bwana Yesu. Na wengine hata kanisani wameambiwa kanisa letu hakuna wokovu. Wamegombana na Bwana Yesu wao tayari. Ndio watu wanasema tunaenda mbinguni. Viongozi vipofu, wamebaki wadanganya watu, mnakwenda mbinguni kwa kutumia jina la Yesu. Biblia inasema hapo akatenda miujiza ya manabii ya uongo. Shetani na yeye anaye kwake. Ndio miujiza ya pesa. Unataka mtoto, Mungu ameniambia njoo leta 100,000 wewe mama. Ndio miujiza ya uongo. Unataka kazi, panda panda. Unapanda nini wewe? Imekuwa shamba. Wewe mwambie Bwana Yesu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? Injili inayokufundisha mimi sikufundishwa chuo chochote, nilinyanyuliwa hivyo hivyo, nilikuwa hata sijui kama nitakao mtumishi mimi. Hata kuniambia kusimama kumwambia mtu haleluya, nilikuwa naonaga aibu. Yesu kaitoa yote, nakupa ukweli. Na wewe usijidharau, inawezekana unampenda Mungu lakini hujui Mungu anakuwazia nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wako walio act na kujiita. Umesikia? Anaenda kwa babu, anachukua irizi, anatumia jina la Yesu. Haleluya, naanguka chini. Chawi mtupu. Mtawajuaje? Ndio hao hao wamejaa Tanzania sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nikionyeshwa habari ya Uislamu miezi miwili kabla ya kuja, Japo nilikwisha kujua habari iliyoko hapa. Nikuta shetani ndio anaishi hapa Dar es Salaam, na waambia ukubali ukatae, shetani ndio anakula lunch na breakfast hapa. Sasa hata kula tena, hata kula tena, ataachia watoto wa Mungu. Kama vile Mungu alivyo na watumishi wake, na shetani anao vile vile. Lakini Mungu amekaa mbinguni, shetani amekaa kuzimu. Anatumia mwanadamu kama chombo, na shetani anatumia hivyo. Mtawajuaje? Kwa matendo yao. Sasa matendo usifikiri, atakwambia usitende dhambi, anakufundisha, lakini anabariki pombe. Tena anatumia kwa jina la Mtoto Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inawezekana. Upofu, mnakunywa mnakuwa vipofu. Unasema nitaacha pombe, nitaishije? Ina maana matumaini yako kwenye bia, yako kwenye gongo, yako kwenye kimpuni? Hapana, njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye njia ya uzima na kweli, hakuna njia yoyote. Nimesema hivi sasa, huyu asi ndiyo ameungana, shetani aliasi kutoka mbinguni akatupwa duniani, sawa sawa. Sasa ile roho ameingiza kwa wale waliomkubali, maana wako watumishi wa kweli. Unafikiria wapo? Wapo, lakini wale wanaosema kweli wanazimwa, wanalogwa. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio habari Yesu aliniambia na kuambia mwaka 2012 nipelekwe mbinguni, wakati huo bado mzee marehemu Moses Kulola yuko hai. Nikaambiwa leo Hebron naenda kuonyesha majina ya watumishi wanaonifurahisha Tanzania. Mimi nikasema asante Mungu, asante Mungu. Nilijua yani yale majina naona makubwa, na kuambia nilikuta la Moses Kulola peke yake, niliishiwa nguvu. Nguvu ziliniishia. Maana na mimi sikujua. Niliweka imani kwenye miujiza ya TV. Bwana Yesu asifiwe. Niliweka imani kwa wale wanabadilisha machungwa yanakuwa mawe, kwa manabii, lakini nilikuwa nimefungwa giza, na wewe giza likutoke. Sasa ukiwa umeshikiliwa na huyo, ujue na umekwenda. Usifikiri kwamba ni gari linaendeshwa mpaka mtoni. Ni katika roho. Sawa sawa. Viongozi vipofu. Biblia mnajua Bwana Yesu yeye ndiye njia ya uzima na kweli. Tazama watu wanabatizwaje? Kwa jina la mchungaji? Iko hamna. Anakubatiza kwenye kisima. Yesu alibatiziwa wapi? Biblia inasema hivi, atakayepunguza maneno ya kitabu changu kuongeza sehemu yake hakuna, utamjibuje Bwana siku ile ya mwisho? Soma kitabu cha Ufunuo 22:14-19. Yesu siku ile utanyanyuliwa hivi, na shetani anajua kabisa iliko kudhibiti, anakutegea hapo, usiende. Sasa amenituma kuwashitua, mrejee, mrejee. Na ambao umekata tamaa, usikate tamaa. Yesu anakupenda, ni mzuri. Mimi nakwambia huyu jamaa, sijui niseme ni mtu au ni vipi, nashindwa kumuelezea maana acha Bwana. Wewe unamsikia tu kwenye kusoma kitabu, tabasamu yake tu ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Nywele zake tunaambiwa ni kama za mzungu, hakuna. Hamna mtu amemwona Yesu hapa. Watu wamebaki sasa kudanganya, hey, picha ya Yesu imetokea picha ya Mwingereza Brian. Wanaweka madirishani, huyo sio Yesu. Haya, picha sijui ya Rifka ndio anamuita Maria, Mwingereza. Tena hajaokoka mpaka sasa hivi anaenda disco. Wanaweka picha yake, wanawekana sadaka. Tuliambiwa tunaenda katika roho. Tumerudi wapi? Wengine wanajiita Yesu, walizaliwa na Maria, wamekufa na kufufuka. Haya yote ninakueleza, Mwenyezi Mungu hayafurahie, na shetani ameyaleta kuwapoteza watoto wa Mungu. Yesu yeye ndiye njia ya uzima na kweli. Haya yote ni kwa sababu ya roho ya asi. Asi kisha kuingia, mimi nakwambia una aibu. Una aibu. Utakata kwenye TV unasema wa elfu elfu hapa, leta hapa. Huna aibu. Imeandikwa nyumba ya Mungu ni mahali pa sala tu. Lakini asi ameingia na wana wa Mungu wanaona wako vizuri. Unasikia wa elfu, wa 50,000 wa kumchangia mchungaji. Hamuulize Mungu wake aliyemuita. Si kusumbua sumbua watoto wa Mungu. Na Bwana Yesu hataki. Nitamtetea, nitasema kweli, wachukie, wakatae, watukane, kweli itabaki pale pale.
Usitoe, umeibiwa. Hao ni waizi, ndio hao wanaitwa. Ninakwambia, wako waliitwa na Mungu wakaanza miaka miwili mitatu, wamerudi nyuma, wamemtumikia sasa shetani, amekuwa ni baba yao. Kwa hiyo ni amri wafanye ya baba yao, lakini wanatumia jina la nani? La Yesu. Mtawatambuaje? Kwa matendo. Asubuhi ni kugonga nyumbani kwako, dukani kwako, nafanya maombi, nasubiri hela hapa ya sadaka, hakuna, nitumie kwa M-Pesa. Hiyo sio kazi Yesu alituma watumishi, ametuma wakafanye kazi. Lakini wengi wamejiita, wameichomeka huko huko. Kwa hiyo injili imeharibika, shetani ananyanyuliwa. Sasa hivi Wakristo hawana nguvu, mchawi anakuloga tu ovyo ovyo, anapindua pindua maisha yako. Kwa nini? Sihitaji hata mmoja ulogo tena uliyefika hapa. Na nakwambia kama mimi nisivyologwa sihitaji. Bwana asifiwe. Mapokeo yamewaharibu watu. Mapokeo yamewaharibu watu. Injili ilianzia Ulaya, sasa imekufa, watakuja kuponea Tanzania. Ninawaambia toka nilivyoanza huduma watu wananishangaa hivi. Arusha kanisa limekuwa kubwa maelfu, sasa na hapa itakuwa mabilioni. Bwana Yesu asifiwe. Ninahitaji kutetea haki za watu. Usiambiwe sijui haleluya, Bwana ni mwaminifu wewe. Leta gari yako, weka nyumbani kwako, Yesu akunyang'anya. Watu wamechukia wokovu, hata mimi nikawa nachukia wokovu, maana ukiokoka unakuwa masikini. Hapana, ukiokoka unaharibikiwa, hata unakuwa mshamba. Kama ulikuwa unaoga unashangaa uogi tena, ni nini? Akili inafanya nini? Kaida. Wakati ukiokoka unatakiwa uwe safi, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Mrejeeni Bwana Yesu. Kwa Yesu ana nguvu, Yesu anatenda. Haleluya. Yeye ndiye njia ya uzima na kweli. Haleluya. Haya, Yesu tunajua ameleta huduma tano, au sio? Walimu, mchungaji, mwinjilisti na nabii, si ndio? Haya, zimekuwa sita sasa hivi. Yesu aleta uaskofu. Jiulize. Jiulize, leta askofu. Unajua kazi ya askofu ni nini? Askofu ni mtu anayefagia kanisani. Soma Biblia. Sasa askofu ndiye anasimamia huduma tano hizi. Imekula kwao. Shetani sema ni wangu, ni wangu, ni wangu. Hata kama wewe mtumishi ulikuwa hujui, rudi. Kazi ya askofu ni kufagia kanisani. Soma Biblia. Kuna shemasi na askofu. Sawa sawa. Sasa Yesu alisema hizi huduma tano zisimamiwe na nyingine. Mwanaume wengi hapo kwenye nyumba ya Mungu usivae kofia. Unamwona mtu anavaa kofia, sijui kuna jua, wakati utukufu wa Mungu unapita hapa. Upofu. Soma Biblia. Shetani ameliharibu kanisa, na shetani anajua watu wanalipenda jina la Yesu, kwa hiyo wanatumia jina la Yesu ile ile kukamatia watu. Sasa utakamatwa wewe kamba kwa mafundisho ya uongo. Biblia inasema watu hao wananiabudu kwa midomo yao wakifikiri wananifurahisha, kumbe wananiabudu bure. Watu mnakesha sana kanisani, mnafunga sana, ni bure. Tunajua Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Haleluya. Haya watu sasa hivi wameanza kufuata msalaba, ndio njia ya kuwapeleka mbinguni. My friend, umepotea. Nataka nikwambie habari ya msalaba. Oh, misalaba ilikuwepo toka zamani kabla Bwana Yesu hajauawa. Misalaba ilikuwa inawapiga watu waliolaaniwa. Ina maana basi kama wangekuwa wanatumia kamba kunyongea, na leo basi watu wangeshika kamba kwenda kutangulia nao mbele, kutembeza nyumbani mwa watu. Oh, mrudieni Bwana Yesu. Msalaba ungekuwa ni mtakatifu, nakwambia makaburini kusingekuwa kuna mchawi. Ninakwambia msalaba ungekuwa ni mtakatifu, ninakwambia ungelala nayo hapo usingetenda dhambi. Lakini tazama, unalala nayo na unanyongwa na majini na mapepo. Mshike Bwana Yesu peke yake, mkamate Bwana Yesu peke yake. Njia yako ni Bwana Yesu katika roho peke yake. Umeelewa mtoto wa Mungu? Mungu alipokuwa ananifundisha miaka miwili mitatu nafikiri, mambo ni mengi sana, nilitetemeka sana. Shetani akabuni mbinu ya kuwafunga watoto wa Mungu. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, unapobeba msalaba, yako mapepo yanaitwa Wayahudi, yanakupiga maisha yako, yanakusulubisha. Umeelewa? Sasa Sasa unatembea duniani mwanadamu, lakini unasulubishwa. Uchumi wako unasulubishwa, imani yako inasulubishwa, na zaidi unabebeshwa, unabeba. Hey, Yesu alisema leteni mizigo yenu niwabebee. Na sisi tunaenda katika roho. Sasa wewe unabeba msalaba mgongoni hivi, ni roho au ni mwili tena? Jamani, mwenye akili naelewe. Kitu kidogo tu kinafanya watu wasiende. Nataka nikueleze habari ya msalaba. Wengine watanishangaa sana. Nikuulize, jiulize, wale wanafunzi wa Yesu wote waliozikwa kwenye makaburi yao hakuna msalaba. Wewe unajua hiyo? Bwana Yesu mwenyewe alipozikwa hajawekewa msalaba. Unajua hiyo? Haya, wanachukua neno linaposema kila mtu atabeba msalaba wake. Matatizo yako mwenyewe utayabeba. Unayekataa kumjia Bwana Yesu, yeye amesema leta nikuvue mizigo. Haya, sasa wanakuwekea msalaba hapa. Yesu alipigwa bure, damu yake ilimwagika bure. Mtamjibuje Bwana? Shauri ya viongozi vipofu. Hao wana digrii 3, 5 waulize. Hakuna. Watu waliokoka ni wajanja, wale baadhi yao hukuti alama ya msalaba. Lakini wako wengine wanampenda Mungu hawajafunuliwa hiyo siri, wanaiweka tu ti. Oh. Anamwambia shetani njoo tu hukumu hapa upate kuelewa hiyo. Na zaidi, mafundisho potofu. Wanadamu wanajaribu kusema Mungu yuko hivi, alafu unamgawai hivi. Wewe unafanya jumlisha, hafananishwi na ishara yoyote Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu hafanyishwi hivyo. Imesema wana utatu wao peke yao. Wewe mwanadamu nani mpaka unafanya hivi, mpaka unafanya hivi? Na wengine unajipigia mpaka naogopa hata kujipigia mimi. Nampenda Mungu. Ukitaka kupita kwenye msiba, kwenye maiti, unajipigia hivi. Inakusaidia nini? Haikutosha. Mpinga Kristo akawapa mafunuo. Hayajatoka wapi? Mbinguni. Chakula cha Bwana ikatengenezwa, utapike katika jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Mateso hawezi kukuacha Bwana, umeyashinda. Haleluya! Usiogope, na kuletea habari njema. Utashangaa huyu anasema nini huyu? Habari ndio hiyo, soma, ndio kweli hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Asante Roho Mtakatifu. Haikutosha hapo, mafundisho potofu. Napenda nikufundishe. Nitaongea habari ya kuoshwa miguu sasa. Habari ya kuoshwa nani? Nani ameshaoshwa miguu hapa kanisani? Ngine nashusha wapi? Foot worship. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema aliwachukua wale wanafunzi wake. Haleluya. Akawapaka mafuta, akafunga kitambaa kiunoni, akawaambia mfanye nini kwa ninyi. Yesu kabla ya kufanya hivyo kulikuwa kuna watu wengi sana. Kwa nini akawatenga wale 12? Watumishi kwa watumishi. Mtumishi anapoitwa kumtumikia Bwana Yesu, kiapo chake anaoshwa miguu. Petro alikuwa anakataa, akamwambia sitakuwa na shirika nawe katika nini. Ina maana katika kazi. Ndio maana kuna tofauti ya mtumishi na muumini. Sasa leo hii kuoshwa miguu, watu wanaweka maji ya maiti kuwashika waumini. Ndio maana yake Yesu akikushika miguu huendi kinyume, utasema kweli yake. Sasa muumini sasa wajamaa wamepata mafunuo, wanawaosha miguu watu kinyume na Mwenyezi Mungu anavyotaka. Hakuruhusu. Wanaweka mambo yao wanayanenea. Wakiona waumini karibu wanashtuka. Hey, leo foot worship, foot worship. Nikuulize, kwa nini Yesu hakuosha watu wote maelfu? Akachagua wale 12. Akasema ninyi kwa walikuwa ni mitume wale. Sawa sawa. Sasa kuna tofauti ya mitume na waumini. Kuna tofauti ya mchungaji na muumini, au sio? Sasa umepata kuelewa. Hii yote ni kuwashika watu utayari wao na maisha yao. Ndio maana unakuta watu wengi sasa hivi yani wanamtumikia pasta. Kodi ya nyumba atapeleka zote kwa pasta. Siri nimekupa hiyo. Mungu akufungue miguu yako upate kuelewa. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Si wote wasemao Bwana Bwana watakaofanyaje? Sasa umeelewa. Mrejeeni Bwana Yesu, anawapenda sana. Watu wengine sasa hivi wameweka imani zao katika vyama vya kufa na kuzikana. Hata pastor unakuta ni mwanachama huko. Hujasikia? Hakuna kuweka imani yako kwenye vyama vya kufa na kuzikana, na kuambia. Unapoweka tu pale, wewe ni mwanachama tayari, wewe umeshaweka, wewe ni mfiwa kwenye listi ya shetani. Umesikia? Wanakuambia tuangalie tutakupeleka vipi Bukoba. Kataa. Katoa hela yako. Usiangalie jina la mzee wa kanisa liko huko, la mama mchungaji liko huko. Sasa wao wangekataa, wewe usingefanya vitu hivyo. Weka matumaini yako kwa Bwana Yesu, si katika vyama vya kufa na kuzikana. Na mikopo ukachukue, ukaondoe. Kuna matatizo yanawatesa hapa, tayari watu wameshaingia na ile roho ya kufa na kuzikana. Kwa hiyo uchumi unakufa na kuzikana, baraka zako zinakufa na kuzikana. Wewe unajua utakufa, utaondoka kwenye unyakuo. Wewe vipi bwana? Weka tumaini lako kwa Bwana Yesu. Yesu ndiye tumaini. Hata kuweka kwa msalaba, hata kuweka hata kwa nabii Hebron, mwangalie Bwana Yesu. Na neno nalokupa la kweli. Ndivyo mambo yalivyoharibika. Uchawi umetawala. Umesikia? Usitishwe na mtu analiita jina gani. Ule ni ujanja wa kukamata wewe akili. Kuzimu mimi nimekwenda, ninajua mambo yao wanayoyafanya. Umesikia? Hapa kila kitu, hata wanavyosimama wengine wana mic hapa Tanzania, lakini nyoka ni mjui. Umesikia? Wengine wakiingia kanisani wanavua viatu, anakuambia kuna joto. Maagano. Mwingine akihubiri lazima avae suruali, mwanamke avui, mvua uone, hamna muujiza. Hapo nasema Bwana anafanya. Unakabiliwa na uongo, unanyang'anywa, unapigwa kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya shetani ni kuharibu na kubomoa. Viongozi vipofu. Utasomea Biblia mistari mizuri sana, kitabu fulani inasema hivi, watashindana na mimi lakini hawataniweza. Angalia wewe sio masikini, hujakuweza. Haujui kesho utakula nini. Unasema Mungu ameniacha. Hapana, Mungu yupo. Sawa sawa. Mungu wala hasemi uongo. Amenituma kwako, sikiliza. Hakuna jambo lililoshindikana kwake. Watu wanatembea hata hapa sasa hivi wanampenda mule yuko ameshakufa kwenye ulimwengu wa roho. Huwezi kuja kumfundisha mtu habari ya mafanikio. Wewe mfufue kiroho, atafunguka akili, atafanikiwa. Sasa hivi ni kuangalia wewe, haya vipofu, sadaka yako tu hapo kushoto na kulia sijue. Nani pastor ajui sadaka yake anatoa shilingi ngapi hapa? Nani ajui? Na unapewa risiti. Upofu huo. Tayari umekwenda, wala usiling'ang'anie, usilalamike. Umepotea na huyu amepotea. Warudi hata watumishi wapone. Maana wengine wameiga mafunuo kwa baba zao ya kiroho, tayari asi ameingia. Kwa hiyo watu wanamwasi, wasi huko ndo kumwasi Mwenyezi Mungu, wakitumia jina la nani? La kanisa. Ninawaambia Yesu hana watu kabisa wa kwenda mbinguni, ni wachache sana. Alipokuwa ananiambia habari hizi, anatoa machozi kwa ajili yako we mama, kwa ajili yako we baba, we mzee, we mtoto. Analia, analia, nimewatuma baadhi yao, wamenisaliti, wamekuwa wachawi. Halafu sasa ile mambo ya kujulikana na kuwa na majina makubwa, sasa ndio wameingia kwa Freemason, akabadiza watoto wa Mungu na watu washtuke. Sasa ninakueleza, Yesu anarudi, sijui utakuwa wapi. Umesikia? Mafundisho potofu, viongozi vipofu, shida hapo. Unajua hata katika vita, ili uweze lile kundi la vita kulikamata, lazima mkamate ule kiongozi wa vita, au sio? Akishakuwa zezeta, wengine wote wanakuwa zezeta. Ndivyo ilivyo. Sasa msifikiri nakamatwa kimwili, ni kiroho. Watu wananyang'anywa. Yesu ameniambia niwaeleze, yeye hajatuma watumishi kunyang'anya pesa zenu. Ukitaka mtolee Mungu, ukijisikia, usishaurie mama nani. Umesikia? Watu wanakuja kumtolea Mungu, mama mchungaji anakaa na kikapu chake hapo.
Wewe unamtolea mama mchungaji, wewe umelaaniwa. Unamtolea mchungaji sadaka, yeye ni Mungu. Haja zako zijulikane na Mwenyezi Mungu peke yake. Tumetumwa sio kuangalia vitu vya watu, sio kuangalia una suti. Bwana Yesu asifiwe. Kukuangalia wewe na kukuombea ufanikiwe. Ukitaka utamtolea Mungu. Sasa hivi mafundisho ni kutengenezea mazingira na kuwekewa manaziri, msitoe. Yesu amechukiza sana, na waambia ukweli, kwa sababu wanaona wako watoto wanamtafuta, lakini wako kwenye uongo. Kwenye nini? Lakini mapasta wanajua siri yao, baadhi yao nawaambia. Na wale wanaosema kweli hawawataki. Hawafanyaje? Nilipita huko nikaona marafiki. Sawa sawa. Miezi mitatu nilivyoitwa na Yesu. Jioni ananiuliza, leo tumepiga kazi. Hivi umepata ngapi leo Hebron? Sadaka. Nilishangaa sana. Mimi sina hata habari ya kufikiria hela. Haya, tupeleke tukacheze pool table. Huko sikuwasi jamani. Haikutoshi. Tafuta mama 60 wa nguvu. Mimi nilijua waombaji, kumbe wenye hela. Awe patina wako, mwambie akupe laki, awe rafiki wako wa karibu, atembee na wewe nabii, ili zile baraka zimfuatilie. Hakuna hiyo wizi huo. Umesikia? Yesu akuangalie. Unacho hauna, sio habari yake. Yeye anajua amenituma nikuombee uwe nacho. Amenituma nikuombee uwe nacho. Na kama unakuta mtumishi yeye anakuomba yeye, ujue yeye hana baraka. Sawa? Sasa umekaa kwa omba omba, unao utakuwa omba omba lia lia. Unajua baraka zinaambukiza. Sasa baba ya kiroho chango ya matofali. Watu hata nimejenga nikifikiri kwamba namjengea Mwenyezi Mungu. Nilikuja kujuta na kutubu. Niliingia kwa vipofu. Na mimi sijapita, kama sijapita, nimepita kwa wachungaji, manabii, waongo, wako wa kweli, sawa sawa. Nimejifunza vitu vingi, lakini Yesu aliniambia nitaka uyajue haya. Ninakwambia neema ya Mungu akitaka kufunulia utalia. Niliwaona na ndugu zangu ambao wamezikwa siku nyingi, mababu. Akasema wamekwenda mbinguni. Na maaskofu wakaja pale. Akasema akizikwa na askofu ndio Mungu anamsikiliza. Ana dhambi yuko pale anasubiri ile siku ya mwisho. Ninakuambia katika ile familia ya ukoo niliyotoka, ile nyumba, niliona watu watatu tu ambao wengine hata siwajui ni vitoto, wengine wote wamefungwa pingu hapo. Wana ubatizo wa maji ya kikombe uongo. Walifungiwa na viongozi wapi? Vipofu. Unaposali ndio maisha yako yalipo. Kama yeye kipofu, na wewe utakuwa kipofu tu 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 tu. Umesikia? Haya, ingia saikolojia. Mama nani ametoa vizuri sana mwezi huu, mpigeni makofi kanisani. Mwaminifu katika Bwana. Mtumishi wa matumbo hao. Ninakueleza ukweli. Wengine wanasema watumishi. Ni amenituma nikuambie ukweli. Yesu alikuwa anayasema na mimi ninayasema. Ungeachia hayo. Mnabaki kugombana na Mwenyezi Mungu. Msigombane na Bwana Yesu. Mrejeeni. Yeye ni mtu mzuri sana. Umesikia? Ni mtu mzuri sana. Alipokuwa kipindi chake akiponya, unataka kusimama, simama. Jituke, ondoka. Unataka kuona, pata kuona. Watu wanaona. Wengine wanamlilia ndugu yetu amekufa, anawaambia tangulieni nakuja. Haya, fufuka kijana, amka. Umeona uzuri wake? Haya, leo unataka kuona, leta hela. Unataka kutembea, leta hela. Unataka nyumba yako isizunguke na nguvu za giza, toa sadaka kiasi fulani zilete hapa. Sasa haitwi sadaka, inaitwa rushwa hiyo. Mmepewa bure toa.
Yamebadilishwa. Unajua hata serikali jamani inatenda haki sasa hivi sana kuliko hata makanisa. Mbona inatoa kibali kwa kanisa bure? Haichaji kodi, unajua hiyo? Lakini wanachajiwa kodi. Huyo sio Yesu. Amenituma niwaeleze. Umesikia? Unayesikia sikiliza. Mambo yameharibika kabisa. Wewe unafikiri atakujaje? Kwa jina hili la Yesu. Sawa sawa. Nimekupa bure, toa bure. Utasomea kitabu cha Elia, sijui nani, sijui nani. Oh, haleluya. Hizi sauti jamani, shtukeni. Muulize wapi imeandikwa utoe pesa ndio ugombewe. Hana mali. Sasa imetoka kwa baba yao. Kama ilivyo, yuko Yesu wa kweli, yupo na uongo. Kila mahali. Mafundisho unayoyasoma Biblia ni kweli, lakini madhabahu ndio inaharibu watu. Sawa sawa. Ila sasa mshtuke na kusimama imara. Haleluya. Mrejeeni, Bwana Yesu anarejea. Bwana Yesu asifiwe. Ili na wewe usiwe mmoja wale watakaobaki. Haleluya. Maana ni mateso mbinguni ni pazuri sana. Haleluya. Toka kwenye vyama vya kufa na kuzikana, weka matumaini yako kwa Bwana Yesu. Sawa sawa. Uchumi huko umeshikiliwa, nafsi yako imeshikiliwa, na kwenye listi ya shetani, you are the one, wewe unaenda kufa, wanajua. Umejifunga kwa pesa yako, umejifunga kwa kinywa chako. Toka huko, toka huko. Chama chako ni wokovu peke yake. Umesikia? Ya Kaisari mpe Kaisari. Mungu achana na hayo mambo. Watu wamekosa tumaini. Yesu aliposema hivi, watumishi wasifikiri mtakula nini, nyewe nenda. Sasa wakirudi huku na matumaini hakuna. Sasa na Yesu unaambukizwa. Sasa ukipandwa na kiongozi ambaye na yeye ovyo, na unakuwa ovyo. Sasa tunaanza jamani, Yesu Yesu, nampenda Yesu wa Galilaya. Unafanya vizuri sana. Nitakuombea kwa nguvu, itakushikia, utasimama imara. Hata sitaki mali unapita mchawi asogee kwako tena. Nuru ya Yesu ikae kwako. Habari ya ukuponyaji ni dakika chache nitakwenda kuwaombea. Nachotaka mumrejee Bwana Yesu. Yeye ni mzuri sana. Mimi jamani sikujuaga hivyo. Na nilikuwa najijua kwamba niko na Yesu, kumbe nilikuwa na Yesu wa maboksi. Umesikia? Yesu jina. Yesu nakwambia akiwepo ndani yako, hamna mchawi anakusogelea. Sasa watu wamebaki na maandiko na mistari. Nasimama na Luka na Mathayo, wapi? Ndio wanakuja kugonga mlangoni hapo, wanakufungia na biashara yako. Mambo yameharibika. Mrudieni Bwana Yesu. Watu wanadanganywa na mafuta ya upako na maji ya upako. Sasa maji haya yako aina mbili, kuna vitambaa pia kuna stika. Hizi stika zitatumika kama ilizi sasa hivi, sawa? Unapoweka nyumbani kwako, yeye ndio mafanikio yako yanakuja kwake. Lazima nikuambie. Wewe maji ya Kilimanjaro unauzwa 600, unauzwa 100,000. Hivi ni Mungu ni mlanguzi? Mungu gani ana huruma huyu? Sasa upako wa shetani masharti yake ni pesa nyingi kupitiliza. Mafuta yanauzwa dukani sijui 3,000, yeye ataombea anauza 400,000. Hivi Mungu wetu ni mlanguzi? Mungu wetu hajui jamani? Wafanya biashara jamani, ina maana wana roho nzuri sana kuliko watu wanamjua Mwenyezi Mungu. Nikufundishe hivyo ni vitu vya nguvu za kuzimu. Ushtuke. Vitu vinavyouzwa ghali kupitiliza, ogopa. Ogopa. Kimbia. Sijui kanga inauzwa 3,000, unaambiwa imeombewa. Hii kanga ina upako, ukiivaa maisha yako yata laki. Shtuka. Anakuja pasta, amevaa suti yake. Watu ukiona watu wanaanguka. Watu wanasema ngoja nikalinunue. Anasema haya hili na sasa, hili naliuza, hili naliuza milioni 1. Yaani upako utatembea na yeye, umeibiwa.
Asifiwe. Atakuja mwingine atachukua ndizi au matunda, kipisi 50,000. Utakuwa na upako epo, utakapokula maisha yako atakuwa kama epo. Kipisi unaambiwa 50,000. Uchawi. Nyakati hizi muwe makini sana, Yesu anarudi. Hata na wao wako baadhi wasema tunahubiri habari za ujio wa Yesu. Na wao wanahubiri habari za ujio wa Yesu wao ili ubaki hapa. Ili ubaki wapi? Nahitaji uende juu. Shetani amejaza sasa hivi watenda kazi wake ni wengi wengi, kila mahali kukusanya kwa ajili nafsi yako isiende. Wewe unampenda Bwana Yesu, lakini yuko anayekutengenezea geti usivuke. Nitalivunja ise, livunja katika jina la Yesu. Sawa sawa. Mimi siogopi mtu yoyote na kuambia ukweli, na ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Biblia tumesoma hapa, anayefanya mapenzi ya Mungu huyo ndiye mwenye akili, anafananishwa. Asiyafanya mapenzi ya Mungu na kusikiliza kama nilivyowasomea, huyo anafananishwa na mpumbavu. Soma Biblia mstari wa ngapi? Nafikiri 22, mstari wa 21 na 23 katika kitabu cha Mathayo. Sasa wewe utasemaje mbele za Mungu wewe si mpumbavu kama unabatiza watu kinyume na neno la Mungu? Ndivyo tunavyoitwa kwenye ulimwengu wa roho pumbavu. Rejea, rejea, rejea. Hata mimi nilibatizwa aliitwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Akamtuma Yohana aje atengeneze njia. Yaani Yohana aliona mbinguni, huko mto mbinguni, na kuambia. Hayo ni mambo mengine wakati mwingine. Unapobatizwa kwenye ule mto na unaunganishwa na ule mto, unaingia agano na wewe kuwa mwanafunzi wa Yesu. Shetani naye akatime tengeneza kisima. Tofauti wewe Mungu si ulisema mtu akibadilisha neno lako amebadilishia kwenye nini? Kwenye kisima, akaambia maji tele. Wakaongeza nini? Tele. Aha. Kwa nini Yohana alitafuta mto wenye maji tele yanayosema kijito cha utakaso? Ule mto una siri. Mungu kaumba, kazi yake haifanye mwenyewe ya uumbaji. Wakaweka simenti sijui na nini, kazi ya mikono ya wanadamu haiwezi kuhusiana na uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Mshtuke watoto wa Mungu. Haikutosha hiyo. Baharini ni mtoni. Yohana alivyokuwa anapita, kwa nini bahari ya Shamu iko karibu, iko karibu. Aliona ziwa, kwa nini akapita akafuata mto? Tengeneza njia ya mtu aliye nyikani. Sasa wewe usifikiri njia ya mbinguni ni lami, njia ya mbinguni iko hivi. Ni neno la kweli unalolishika likakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaona Biblia hapa, machawi ndio wanawanyonga. Usiogope watoto wa Mungu, mrejeeni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wamekwazwa makanisani, wengine wachungaji wamewafanya wake zao, wanaambia Bwana amesema tufanye hivi, amenituma Yesu. Yeye hana mtumishi ambaye anazini, hana mtumishi ambaye anakula kondoo. Mnaelewa? Yesu ukaa ndani ya mtumishi. Sasa wewe chunguza tabia za yule mtumishi, je, ni za Yesu? Msitishwe na shere. Hata mimi kipindi kile nikilewa najua nasema shika baba baba. Iko ya Roho Mtakatifu iko yenyewe. Sasa shika baba baba baba. Bwana anaumia sana, watoto wamekuwa wachungu, watu hela. Baba baba baba. Kanisa alizima unaitikia mama. Wapi wewe? Weka hela huko mfukoni wewe, utatoaje kwani? Utatoaje usipoambiwa hivyo shika rabaka bakaka? Ziko za down za kuzimu. Yako makanisa aina mbili, pinga Kristo na la kweli, lakini haliitwi mpinga Kristo. Hata walioko hapo ukiwaambia wewe ni mpinga Kristo wakubali. Kwenda tofauti na Biblia. Watu wamesali miaka 40, 50, 20, lakini hata siku moja Mwenyezi Mungu hajawahi kuwasikia. Na kuambia wengine hata leo ndio Mungu ataanza kuwasikia. Nasema Mungu nilikuita, mbona ujibu? Unajibu maombi Na kuabudu Bwana. Wapi? Shida pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imeingia asilimia kubwa huduma ya maagano ya kichawi. Kwa nini? Mimi pia niliitwa huko niwe marafiki. Sitaki kwa sababu ya msimamo wangu. Njoo tukufundishe kazi. Wao wameniita wanifundishe kazi. Mimi zoea kuonyesha sterling, nipakie mzungu, twende Serengeti, shuka panda ndege, nipe tipu yangu narudi. Bwana Yesu asifiwe. Nikatembea na mataifa yote. Kumbe Yesu alikuwa ananipitisha niwajue. Wakawa marafiki. Sasa ndio naenda na kwao. Kwa hiyo nimekutana na watu wote, mataifa yote kimwili. Nikaongea nao ili kwamba nikija kukutana na Mchina nisimuogope Mchina shwenshwe. Tena sikae saa moja, nakaa naye siku 10, masaa labda 8 kila siku, ili niweze kuwazoea na wanadamu. Wahindi hivyo hivyo wataokoka, barabara chena kadhalika. Waarabu hivyo hivyo, sasa hivi wanapanda ndege wanakuja wanaokoka, ila tunaficha majina kisiri. Mtachinjwa. I love Jesus. Mrejeeni Bwana Yesu. Mambo yameharibika. Simama imara. Simama nini? Simama imara, shika sana ulicho nacho, asije mwizi akakuibia. Mwizi ni shetani. Lakini muone, shetani hana kitu. Mbinguni kuna kila kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui hivyo, lakini nimeyaona, nami ninakuambia kwa jinsi anavyoniruhusu kidogo kidogo. Watu wanaona dunia, utaondoka hata nyumba utaiacha hapa. Niliwaambia hivi, choo cha mtu ambaye anakwenda paradiso mbinguni ile siku ya mwisho, choo na bafu kilivyo, gharama yake, ile State House ya Marekani ile ikiuzwa kila kitu haimalizi gharama yake kujenga. Sasa ni wewe hapo, jina lako tu linapoandikwa hivi, nilikuwa nafikiri linaandikwa na wino wa bluu. Oh, ni wino wa madini. Niliwaambia, yaani unaweza kuta jina lako mpaka mwisho, ile gharama yake labda ni bajeti ya wizara tatu, gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wewe ulivyo wa thamani, umeandaliwa mataji. Usifikiri kwamba mbinguni kule ni kwenda kulala tu. Kuna maisha mazuri, kuna wanyama, kuna simba kama huku duniani, kuna mafarasi. Na mimi nikapewa farasi wangu nikampanda, kaka kaka kaka. Malaika wakikuona wanakupigia saluti. Mikaeli anawapenda wazee 24 kina Ibrahimu na wasoma wako kule juu. Musa naye nimemkuta anawapenda. Anasema hivi, Daudi akaniambia Hebroni, ninatamani hata sasa tungeshuka turudi duniani tukafanye kazi mara moja, lakini haiwezekani. Jina la baba yetu linachezewa, sehemu kubwa sana linachezewa. Kwani halipo, lakini usiogope. Wamekuwepo Masadukayo na Mafarisayo, wamejaa. Mtawajuaje? Kwa matendo yao. Wale ambao waliingia kwa kuiga pasipo kujua, waje watapona, watubu. Kinyume na hapo, Mungu atakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Yule akisema wewe usivuke barabara, huvuki, ndiye amenituma kwako. Umesikia? Nashangaa watu wengine hawalali. Kwa bwana mdogo anahubiri hapa wanachanganyikiwa. Wengine wako kwenye magari huko wanateputepu, huyu jamaa anafundisha nini? Ni Yesu wa Nazareti ameingia Dar es Salaam. Wewe tepu sana ikakusaidia. Anafundisha nini? Nimesema hivi, hakuna watu kuchangishwa michango makanisani. Mnatumia jina la Bwana Yesu kuwanyang'anya watu. Ile ni nyumba ya sala. Bas. Siogope. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la Mungu linawaangalia. Linawaangalia. Wala msiogope. Mungu ni Mungu. Akisema usiamke kesho, unaondoka.
Amenituma kwako, lakini anawazia mema, anawazia mazuri. Mrejeeni, mrejeeni, acheni kuweka imani kwa wachungaji mkaona Mungu. Watu wengine wanajiita Mungu makanisani. Acha kumwabudu mchungaji, acha kuabudu mbao, wewe haipumui. Acha kutoa sadaka kwenye sanamu, acha. Tunaenda katika roho. Watu wamekata tamaa, hawataki hata wokovu. Wakitaka kusikia kuokoka hawataki, maana watu waliookoka asilimia kubwa wako kwenye mapando yasiyofaa. Kwenye Biblia hamna neno linaloitwa ulokole. Lipo? Hakuna. Yesu ameleta wokovu pekee. Unapookoka unakuwa Mkristo. Sasa wewe leo unaambiwa kuwa Mkristo hakuna wokovu, ni zero. Utakwenda mbinguni, jina lako litaandikwa mbinguni, limeandikwa kwenye kitabu cha kuzimu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kuogopa, simameni imara kusonga mbele. Usirudishwe nyuma na mwanadamu, usirudishwe nyuma na shetani. Simama imara, nitakupigania na haki zako, nitakuombea, utamuona huyu Mwenyezi Mungu alivyo mzuri. Watu walizoea kutikisa vibuyu tu na mambo yanaharibika. No, ninaona mpaka shida iliyo kwenye mguu wako. Aliyekuumba akaweka na kucha, iko nguvu ambayo amekuwekea, ikiondoka unadondoka. Ndiye amenituma kwako, atakufanyia marekebisho, atakufufua uchumi wako, atafufua macho yako, atafufua ndoa yako, atazidi kukuinua, wala usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuabudu wanadamu. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Angalia kitabu cha neno la Mungu peke yake, imeandikwa, mtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe iko imani kwenye msalaba. Msalaba ungekuwa na nguvu, basi usingedondoka kaburini, usingeliwa na mchwa. Sawa? Mwangalie Bwana Yesu peke yake. Njia ya uzima na kweli ni Yesu peke yake. Baba yetu Ibrahimu mwenyewe hajazikwa na msalaba, yuko mbinguni. Umesikia? Wanafunzi wa Yesu wenyewe waliofundishwa, walifundishwa mpaka kuzikwa. Itakuwaje maziko, mtazikaje? Umeelewa? Na wao sio kwamba hawakuzika kipindi kile watu walikuwa wanakufa mpaka Bwana Yesu akaondoka. Hata ukisoma katika historia ya Biblia, hawajawahi, Petro hajawahi kuwekea mtu msalaba. Sasa unawekea msalaba juu kwenye ulimwengu wa roho na mwili wako unasulubiwa. Usitoke hapo. Haya ni mambo shetani aliyobuni, lakini watu hawajui. Mungu amenieleza, nimekuja kukwambia wewe, mrejeeni Bwana Yesu, mwokoke, usikate tamaa. Yeye ni mzuri sana, anawapenda watoto wa Mungu. Mliogombana mkaona mtaki habari ya wokovu, msiogope. Mrejeeni yeye, amenituma kwenu. Mlipokuwazika, sameheni, anzeni upya, tusonge mbele, wala msikumbuke hayo. Mungu anakwenda kuwainua. Ndio ahadi aliyoniambia. Haleluya. Wakati sasa wa kukiri sala ya toba. Ninahitaji jina lako likaandikwe kama nilivyokuambia, na ule wino wa mbinguni ambao si wa biki, si wa spido, si wa penseli. Haleluya. Kile kitabu ambacho kinaheshimiwa mbinguni, jina lako wewe ujulikane, na linapokwenda kujulikana, Mungu anaanza kuhusika na maisha yako. Haleluya. Na shetani anyang'anywe. Nyoosha mikono yako juu. Narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Bwana Yesu sasa Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Bwana Yesu, naomba unifungue fahamu yangu na nafsi yangu na maisha yangu, mahali popote niliponajisika, niondolee roho ya kuasi iliyonifanya nikawa adui yako. Mimi ninakupenda, ninakushukuru Bwana Yesu kwa kujua ukweli. Nishike mikono Bwana Yesu, mimi ni rafiki yako, uniongoze. Ninajiweka mikononi mwako siku zote za maisha yangu. Amen. Haleluya.